Harakati zake ndo hizo hizo za kike kike, zijana jike, humjui kama huyu mwanamme anakujia hivyo hivyo kijana jike kijana jike, na huwezi kumtofautisha ukasema huyu labda mwanamme si mwanamke. Unajua yeye ni hivyo wa kike tu huyu, atakuja nipe hichi, ndo kauli zake hizo hizo kama za kike tu, mwingiliano wake anaojika. Kama hutokuwepo kama hivyo, sikugundua mwenyewe mwenye nyumba, na sisi kwa hapa huwezi kumjua kama ukasema huyu mwanamme.
Alikuwa anakuja labda anaomba kitu fulani, nataka hichi, nataka hichi.
Alikuwa anakuja siku moja moja na sana, yeye ni chaji tu, umeme umeisha nyumbani, naomba chaji, haya kaweke, ndo anaenda kuweka, lakini ndo hapo mwenyewe ndio yupo hapo hapo kwenye simu yake, maongezi yake tu na simu, ndo muda wake mkubwa ni simu tu.
Sauti yake ilikuwa haikustajabishi labda?
Sauti yake siku za mwanzo itakustajabisha unapomuona tu, lakini ukishamzoea unajua ndo kawaida yake, ndo hii hii, habadilishi ustajabu. Ni siku ile ile ya mwanzo tu unapomuona ukaona huyu mbona anavaa suruali za kiume, sauti yake ni ya kike, pengine anaekti, lakini ukishakaa naye utaona ndo ile ile, maana ndo hatoi akabadilisha.
Labda tukio kama hili wewe kwako limekufunza kwa namna gani hasa?
Limenifunza ndo hapo tunapochukua wafanyakazi tuwe vizuri kabla kuwakabidhi majumba yetu, na ndani ukizingatia kuna mtoto ingalikuwepo hatari. Sasa tuchukue tukio hili ni kama funzo lilompata baba yetu hapa, na watu wajifunze kuwa wawe waangalifu.